Kwa mbinu inaitwa Taitoshi inayotoka kwenye mchezo wa judo wenye asili ya Japan. Ndio wanavunja mkono. Sasa wataonesha namna ya kumdhibiti adui ambaye anatumia silaha ya panga. Watatumia mbinu inaitwa Ogoshi inayotoka kwenye mchezo wa judo. Ni mapanga halisi, ni mapanga halisi, yanahitaji umakini. Ndio wanambeba, anatupa, anamdhibiti mkono, anavunja mkono, anapiga pressure point, mbavu changa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa wamemaliza kuonesha namna ya kumdhibiti adui anayetumia silaha za jadi. Sasa wataonesha zoezi la kuonesha umahiri kwenye kumshambulia adui ambaye ameshika fimbo au kirungu. Kirungu ni silaha ambayo inatumiwa na askari wa JESHI la POLISI Tanzania katika utendaji wake wa kazi wa kila siku. Kwa hiyo askari hao wana mafunzo maalum ya namna ya kutumia kirungu hicho, wataonesha.
Mwambie akichaji.
Ndio kuna namna ya upigaji,
Aha. Chomeka pale. Chomeka ile ile sogea.
kuna namna unapiga, una slash kutoka juu chini, kuna namna una slash, unachoma.
Chomoa hiyo. Letea hapa.
Sasa wataonesha namna ya kumfuata adui huku akimshambulia. Sasa wataonesha namna ya kujilinda pia. Wamemaliza kuonesha namna ya kushambulia kwa kutumia kirungu au fimbo. Wanakusanya fimbo. Zoezi litakalofuata wataonesha scenario za mapigano pindi askari akiwa katika utendaji wake wa kazi, unaenda kumkamata mhalifu, alafu mhalifu anaonesha namna ya kugoma. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo askari anatakiwa amshambulie, amfikishe akiwa salama. Scenario ya kwanza itamuonesha WP PC Mariam akiwa na PC Abineri, ambao wataonesha namna ambayo askari wa kike akiwa katika utendaji wake wa kila siku anatembea, anakutana na mhalifu ambaye amepata mafunzo, anamshambulia. Umeona ni mwanamke, lakini kumbe mwanamke mwenye mafunzo amejichanganya. Ni mhalifu mwenye mafunzo, anapiga kifuta. Anaonekana na mwili mdogo, lakini yuko makini. Ndio zoezi hilo Jaribu kuruka juu kama huna mafunzo unaweza ukatua chini vibaya na ukakumbana na mazingira magumu. Wamemaliza kuonesha, sasa wataonesha askari wanaokuja kuonesha umahiri kwenye mchezo wa boxing. Wanaonesha umahiri kwenye mchezo wa boxing. Ndio, wanaonesha namna ya kupiga padi. Self defense ni muunganiko wa mbinu kutoka kwa michezo tofauti tofauti. Kwa hiyo askari anaondoka hapa akiwa na idea na mbinu nyingi kutoka kwenye michezo tofauti. Maboksa wapo hapa, watu wa karate wapo, watu wa kickboxing, watu wa kung fu. Katika askari hao wanaoonyesha zoezi hilo, kuna askari wa kike yupo hapo. Ukimwangalia kwa mbali unaweza usimtambue, lakini kuna askari wa kike amevaa gloves za pink. Huyo. Ndio. Oh, kina Mandonga wajiandae. Sasa wataonesha ni live sparring, wanafanya sparring. Yaani hawa hapa hawajapangilia, ni zinapigwa kweli, zinapigwa kweli. Wanatumia sheria za mchezo wa boxing. Namuona PC WP Mdachi Clara, wanamuita Mdachi wenyewe akiwa ni mwamuzi. Ndio, mtu anapigwa chembe hapo, ngumi ikinasa inakuwa ishanasa. Hawa waliovua kuna PC Gilbert na PC Karim. Ndio. Ndio. Unachagua tu upande wa kuangalia. Unaweza. Mheshimiwa mgeni rasmi wameshaonesha zoezi hilo. Sasa ataonesha mkufunzi Koplo Cleophas, wanamuita Koplo Mandela wenyewe wanafunzi. Ataonesha umahiri namna ya kuwadhibiti adui akiwa amefumba macho. Anavaa ribbon kwenye macho, lakini anatakiwa kuwadhibiti adui, anatumia imagination. Hizi ni kutoka kwenye style ya martial art inaitwa meditative style au low impact, mchezo wa kung fu. Haoni na kama hauna mafunzo ukijichanganya unapigwa tu kawaida, yani wala watu hawajali wala nini. Ndio anajilinda, anaonyesha namna ya kujilinda, namna ya kujilinda. Anajilinda akiwa haoni. Adui wawili, unaona? Ndio. Ndio. Usije ukajichanganya ukajiziba macho nyumbani huko, utakuta umeangukia chini ya friji. Mheshimiwa mgeni rasmi wameshamaliza sasa kwanza. Kwa hiyo lazima yeye mwenyewe ajilinde kwanza. Amedhibitiwa, yuko chini anaugulia maumivu, lakini ana ile fighting spirit, indomitable spirit. Kama askari polisi ni lazima asikubali kushindwa. Ndio anamdhibiti. Kwenye martial arts kuna principles ambazo lazima kila martial artist awe nazo. Integrity, lazima awe mwadilifu, lazima awe na self control, lakini pia lazima awe courteous na heshima, lazima awe na indomitable spirit, namna kutokubali kushindwa na perseverance, uvumilivu. Scenario ya tatu itaonyesha askari wa kike PC Aisha akionyesha umahiri namna ya kuwadhibiti wahalifu wawili ambao wamepata. Anatembea, anapishana nao, wanamwataki pa, wanamwataki, anaangalia, ambia wewe, mimi nishamaliza depo kitambo na mafunzo ninayo.
Wanamshambulia kwa pamoja, anajilinda. Amejilinda kwa staili inaitwa maimawali ukemi, namna ya kuanguka ukiwa salama. Ndio. Ndio. Amewadhibiti wote. Huyu anasema we, tangu lini nikapigwa na mwanamke? Anatoa panga. Lakini mmoja amekamatwa, anapelekwa kituoni kwa ajili ya kuhojiwa. Anambeba. Anambeba. Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi linalofuata litaonesha askari watatu ambao watakuja kuonesha umahiri wa kucheza kata inayotoka kwenye mchezo wa Kung Fu, kata ya Upchwan. Ndio. Flexibility, agility. Anaonesha namna anavyoweza kunyumbulika. Wanatoa heshima. Ndio. Anashambulia. Ndio. Zoezi litalofuata litamuonesha askari wa kike ambaye anaonesha umahiri wa namna ya kuidhibiti pikipiki. Pikipiki. Anadhibiti pikipiki kwa bega. Huyu ni WP PC Violet. Anawakilisha wanawake wote ambao wamemaliza leo. Anadhibiti pikipiki kwa kutumia bega. Ndio. Anaonesha nguvu alionayo. Ndio. Ameshamaliza kuonesha zoezi hilo. Zoezi litalofuata ni kuonesha askari anayeonesha umahiri wa namna wa kupasua matofali akiwa amelala juu ya misumari. Huyu ni PC Gilbert, wenyewe wanamuita Tiger. Kwanza ataonesha namna ya kubeba mfuko wa kilogramu 50 za sementi kwa meno. Anabeba kwa meno kuonesha namna ambavyo ni mahiri, yuko vizuri kwenye taya, mazoezi ya taya. Hii ukijaribu hujafanya mazoezi haya, hizo ni kilogramu 50. Kilogramu 50. Huyu bwana, hii ukijaribu hii unaweza kukuta meno yote yako chini. Watu wanakuambia za saizi, unasema fualama, kumbe meno yote yako chini. Sasa ataonesha namna ambavyo anaweza kupasuliwa tofali juu ya kifua chake akiwa amelala juu ya ubao ambao una misumari. Analala kwenye misumari na tofali mbili za bloku zinawekwa juu ya kifua chake, juu ya kifua chake. Haya ni mambo ya kina Power Magula zamani, watu wa zamani wanajua. Analala juu ya misumari na ile ni nyundo kweli ile. Haya sio mazingombwe. Hivi vitu usijaribu jaribu hivi. He. Namuona PC Petro anapiga kwenye kifua. 2 3. Ndio. Unaona mgongo wake haujatoboka na alilala kwenye misumari na mgongo bado uko vizuri. Sasa anaonesha namna anapiga goti juu ya ile misumari, yani goti juu ya misumari na tofali linawekwa juu ya kichwa, anapigwa nyundo ya kichwa, tofali linapasuliwa juu ya kichwa. Ndio, 1 2, ndio. Ndio. Hizo ni morali. Hii ukijaribu unaweza ukakuta unatoka hapa ushamsahau kila mtu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa wataonesha zoezi la kucheza kata. Watacheza kata au muunganiko wa mbinu kutoka kwenye mchezo wa karate. Huyu anapasuliwa vigae kwenye mwili wake. Ni mbavu, ni mbavu. Yaani mimi nasema waliopanga kufanya uhalifu. Huyu anaitwa PC Mohamed, wenyewe wanamuita Mudi. Ndio namuona F28 74 Koplo Abdullahi, wenyewe wanamuita Brigedia, anampasulia vigae kwenye mwili wake. Ndio amemaliza, anadai. Jamani, mbavu huo mwili hauji tu, hauji kwa kula, unakula unakaa, unakula unakaa, lazima ufanye mazoezi. Sasa wanatoa salamu wote ya kuaga kwa pamoja kama walivyokuja wote kwa pamoja. Wanasafisha kwanza uwanja ambao umechafuliwa na matofali na vigae. Zoezi litakalofuata wataonesha namna ya kucheza kata. Kata ni muunganiko wa mbinu za kushambulia na mbinu za kujilinda. Kata hii imetolewa kwenye michezo tofauti, mchezo wa karate, taekwondo na mchezo wa Shaolin na tai chi. Zimechaguliwa mbinu baadhi zikafomu hiyo kata. Wataonesha kwa kipindi, yani wakihesabiwa, pia wataonesha namna ya kucheza kwa mfululizo. Unaona wanachokifanya, kwa namna ya kuvuta pumzi, wanakusanya nguvu, unaivuta, unakusanya, ukishaikusanya unatoa chini. Unaweza ukaona kama ni mtu anaongoza kwaya master. Ndio anashambulia pande nne, nakata upanga. Hayo ni mapigo ambayo yanapigwa sehemu maalum. Askari hawa wamefundishwa somo la pressure point. Mwili wa mwanadamu una zaidi ya pressure point 360. Askari hawa wanajua sehemu zipi ushambulie na ni kwa nini. Wamemaliza kuonesha kucheza hiyo kata huku wakihesabiwa, yani kwa kipindi. Sasa wataicheza kwa mfululizo bila kuhesabiwa. Wamebonyea chini, wanaonesha stamina, balance, flexibility, agility, strength, power. Ndio.
Nimeunga hii hapa, pita pale tupate cuts ya pale, tupate pale afu na nitaichanganyia.
Wapi?
Pale kwenye meza kuu. Na hii hapa. Nimeshaunga kule.
Okay.
Sasa hizi na yaani ukipita pale mimi ndo nitakuruhusu, nitakuona. Nataka vipi tupate na kasi.
Ndio wamemaliza kucheza kata. Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi hili la mbinu za kujihami limeandaliwa na komandanti wa shule ya polisi Tanzania Moshi, Sakap Ramadhani Mungu, ikisaidiana na ACP Oman Kisalo, mkufunzi mkuu, na walimu wa Self Defense wakiongozwa na Sergeant Joshua wakiwa na Koplo Abdullahi, Koplo Omari, Koplo Mkamate, Koplo Mandela au Koplo Cleophas, Koplo Tyson, PC Mashaka na PC Ibrahim, tukiwa na mwalimu kutoka taifa la Korea Kusini Mr. Cho Hong Lee. Huu ndio mwisho wa zoezi la mbinu za kujihami, yani Police Self Defense. Wanaaga, wanaondoka. Tunashukuru kwa kutazama.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Dr. Mwigulu Kazi, Kamanda Mkuu wa JESHI la POLISI Tanzania Afande IGP Camillus Wambura, Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU Crispin Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Manyara Queen Sendiga, Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge, Ulinzi na Usalama, Mambo ya Nje, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hapa ndio tumefikia mwisho wa shughuli yetu hapa uwanjani ambayo tumeanza na baadaye maonyesho mbalimbali. Sasa meza kuu wataondoka pamoja na mgeni rasmi kuelekea jengo la utawala kwa ajili ya kusaini kitabu, na wengine wote tutaelekea viwanja vya michezo tayari kwa ajili ya kukamilisha ngwe ya pili au ratiba ya pili ambayo itakayokwenda kufuata. Nakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa unaweza ukaondoka. Asante sana.
Protocol, tuingize magari kwa utaratibu.